Bwana Yesu Kristo asifiwe sana ndugu katika Kristo. Yamkini na wewe ushaikutana na hiki kitu, zinaitwa nyaraka. Hata maybe yamkini ulishapewa ujumbe, yani unachorachora kwa sampuli hiyo, alafu unasomewa, unaambiwa asema Bwana wa majeshi nikwambie 1 2 3. Na wewe kwa kukosa maarifa utachukua huo ujumbe unaenda kufanyia kazi. Kumbe ni mapepo, ni roho chafu. Haleluya. Waga shetani anafanya kazi kwa kujificha sana. Haleluya. Yaani neno ndo litakalomfichua. Sasa unakuta mara nyingi jumbe inaishia hivyo, yaani umepewa michoro michoro alafu analeta. Kumbe ukiendelea huko mbele, ukiendelea kuchora chora hivyo kama wanavyofanya watu, unaona kuja kuangalia kwa umakini, hizo ni sanamu za kuchora, ni watu kabisa, lakini ni mapepo. Haleluya. Unaona, anaweka vitu macho, kuna mdomo, kuna pua, na unakuta mara nyingi michoro ya hivi ukifuatilia, nimekuwekea picha utaona hapo. Yaani kwa mfano hata hiyo anaichora hapo sasa hivi, yaani unaona kabisa sio mwanadamu wa kawaida, ni maroho machafu. Sasa atachora chora pale mwanzoni, afu anakupa huo ujumbe, unaishia tu hivyo tap. Wewe utasema kwamba nimepewa ujumbe na Roho Mtakatifu, ngoja niusikilize. Kumbe hujui huko mwishoni ilikuwa inaenda kukamilishwa nini, lakini wewe ndio ushapokea, unaenda kufanyia kazi. Sasa Bwana Yesu Kristo anataka utubu, kwa sababu hapo ulisikiliza roho chafu, sio Roho Mtakatifu, ambayo ipo kinyume na maandiko, na yamkini wewe mwenyewe ni muhusika, unaviliga viliga hivi alafu unalitaja bure jina la Bwana Yesu Kristo. Unasema Bwana Yesu Kristo amenipa ujumbe. Hakuwa Bwana Yesu Kristo. Yaani hapo ndio umelitaja bure jina la Mungu kwenye kufanya kila alitaje jina la Bwana na aache uovu. Sasa unachora sanamu, Yaani hiyo ni sanamu ya kuchora afu unalitaja jina la Bwana Yesu Kristo. Hapo tayari umeivunja ile amri. Kwa hiyo lengo la video hii ni kumfichua shetani kwa ya nyaraka. Ukiangalia mapicha picha yote, yani ni mapicha ya kuchora chora hivi hivi, lakini ni mapepo. Hakuna hata moja kusema kwamba yani cha kwanza ni kinyume na maandiko, vile vile yanayochorwa humu ni uovu mtupu. Haleluya. Sasa vitu kama hivi ni upendo wa Mungu kutufichulia. Mwenye sikio na asikie, mwenye macho na atazame. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.